Hello, mambo vipi? Kwenye video hii nataka nikuelekeze ni jinsi gani ambavyo Clouds TV wanavyotengeneza posti zao za social media. Unaweza ukaona hapa, hii ni posti ya just nimechukulia mfano wa Clouds, lakini hii template ukiangalia kuna vitu ambavyo vimetofautiana kidogo. Nimefanya hivi ili kuepuka complication kidogo, sawa? Ehe, hizi ni hati miliki za watu. Kwa hiyo nimejaribu kuonyesha utofauti kidogo, lakini ni hivi ndiyo namna ya kuweza kutengeneza posti mbalimbali za media. Na kitu ambacho nataka nikuonyeshe kwa we nikifundishe zaidi, kuna baadhi ya tekniki ambazo zinatumika sana hasa kwenye mtu anapokuwa anatumia Adobe Premiere Pro. Watu wengi wanachemka, lakini kuna vitu ambavyo au kuna tekniki ambazo nimelenga nikufundishe. Tekniki ya kwanza ni namna gani ambayo mtu unaweza ukaweka huu wino. Unaweza ukaona kuna rangi ambayo inakuwa kama vile ina fade kwenye video. Hii rangi ya blue unaweza ukaiona the way ilivyo fade na kuingia kwenye video. Hii inaitwa mask. Sawa, hii inaitwa mask. Kwa hiyo video itakuwa inacheza au inaonekana nyuma ya huu ukungu kama unavyoweza kuona hapa. Kwa hiyo mwingine anakuwa anajiuliza, nimepata maswali mengi sana kupitia watu kwamba ni namna gani ambavyo unaweza unawekwa huo ukungu kwenye video. Ni namna gani ambavyo unaweza ukaweka huo ukungu kwenye video. Hii inaitwa mask kitaalamu. Kwa hiyo nitaenda kuitengeneza hii posti hatua kwa hatua mpaka utakavyoweza kunielewa. Naamini utanielewa mpaka tutakapomaliza kutengeneza hii clip au hii video design. Sawa? Nitakachokifanya hapa ni kitu kimoja tu. Nitafuta hivi vitu vyote hapo unavyoviona. Nitapandisha juu hii sehemu ya timeline ili iweze kuwa kubwa, sehemu yangu ya time. Nitafuta vitu vyote hapa. Nitafuta vitu vyote. Vyote, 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 vyote. Hatua ya kwanza kabisa nitakuja nitatengeneza background. Kutengeneza background nitakuja hapa chini kabisa sehemu inaitwa new item. Sawa? Inaitwa new item. Nitabonyeza hapa, then nitakuja hii sehemu imeandikwa color matte hii hapa. Nitabonyeza hapa, kisha nitachagua rangi ya background ambayo nataka niitumie. Nitakuja hapa kuangalia rangi ya background, nitachukua rangi yenye asili ya blue. Nitakuchukua rangi ambayo ina asili ya blue, let's say hapa. Nitaleta huku tena, nitachukua rangi yenye asili ya blue, nitabonyeza okay. Then nitabonyeza tena okay. Nitakuwa tayari nimeshatengeneza color matte ambayo ni background. Nitaibeba hii, nafikiri kila mmoja, sifundishe beginner. Kama wewe ni beginner unaweza ukaanza kupitia mafunzo yangu. Nina mafunzo ambayo ni premium kwa ajili ya kulipia, lakini pia kuna mafunzo ambayo huwa naweka kuna baadhi ya video ambazo zimeziweka za utangulizi, unaweza ukaanza kuzisoma zile na kuelewa jinsi gani ya kuweza kuitumia Adobe Premiere Pro kwa mara ya kwanza. Kama unahitaji kupata full course, full course ni premium, unaweza ukalipia then ukapata full course, mafunzo yote ya Adobe Premiere Pro uweze kumaster kabisa program hii. Utakachokifanya hapo, utakuja utaibeba hii color matte utaiweka hapa. Ukishabeba color matte, it means tayari umeshaweka background yako tayari kwenye video. Baada ya hapo utakuja kuchukua video yetu. Hii background nafikiri kuna kitu sijakufundisha, utachanganyikiwa. Ngoja nifute kila kitu hapa. Unapotengeneza background yako au color matte hapa, kuna sehemu ya kuweka vipimo. Vipimo, zingatia vipimo, weka vipimo ambavyo vinaweza kwenda kufiti kwenye social media. Vipimo ambavyo tunaweka kwenye social media tunatumia kwa hizi clip tunatumia au posti za social media zinahitaji ukubwa wa 1080 ambao ni upana, lakini urefu wa 1350. Utabonyeza okay, utabonyeza au utachagua rangi yako hapa, let's say utachagua tena rangi. Ule mwanzo nilikuwa sijakufundisha namna ya kuweka vipimo. Utabonyeza okay, utabonyeza okay, then utaichukua hii utaiweka hapa. Unakuwa tayari umeshatengeneza background yako. Baada ya hapo unakuja kuchukua video clip yako ambayo tayari maybe umeshakuwa nazo hizo clip au umeshapatiwa hizo clip. Utakuja kama zinahitaji kuunganishwa, utahitaji kukatakata na kuweza kuziunganisha. Mimi nitachukua ya kwangu, nachukua sample tu, nimeweza kuidownload. Sawa, ili nikuelekeze. Kama inahitaji kueditiwa, kukatwakatwa, kuna baadhi ya vitu viondolewe na nini, utahitaji kuiedit. Lakini kama haihitaji, kama mimi ni just nikuelekeze wewe, utakuja hapa nita double click. Kuna namna mbili ya kuweza kuimport clip kwenye kompyuta yako au kuimport clip kwenye programu yako hii ya Adobe Premiere Pro. Unaweza uka double click eneo hili la project, lakini pia unaweza ukaja hapa sehemu ya file then ukaja sehemu ya import. Kwa hiyo ni wewe tu. Kwa mimi nita double click hapa, nitakuja sehemu ambapo nimeweka hiyo content yangu.
Nafikiri ni hii hapa, hii hapa, hii hapa, niangalie wapi nimeweka, ni hii hapa. Sawa, nitakuwa tayari nimesha import. Baada ya hapo nitaibeba hii video, nitakuja kuitupia hapa kwenye timeline hapa. Nitakuja kuitupia hapa. Nikishatupia hapa nitapunguza timeline yangu, ili eneo la timeline nitapunguza. Unaweza ukabonyeza, kuna hii tab chini hapa, scroll bar ya chini. Utaibonyeza hii link ya mbele, alafu utapeleka kulia, maana yake utakuwa unapunguza ili upate kuona sehemu ya mwisho kabisa. Hii background ikifika hapa itaisha. Umeona, haitaonekana background yako. Kwa hiyo ili iweze kuonekana mwanzo mwisho itabidi uikuze hii background mwanzo mwisho. Nitaenda haraka haraka niongeze speed kidogo. Baada ya hapo unaweza ukaona, sawa? Unaweza ukaona kwamba video yako hii haijafiti kwenye frame ya video post yetu. Ni kwa sababu hii video wakati inashutiwa ilishutiwa ikiwa landscape au horizontal, vipimo vya YouTube. Nafikiri wataalamu wa kamera nikisema landscape wanaelewa, na nikisema portrait wanaelewa, sawa? Kwa hiyo ili hivi vipimo vya hii video ambayo vipo katika dimension ya vertical, no, katika dimension ya horizontal au landscape, ili uweze kuifanya iweze kufiti kwenye hii frame ya post yetu, utaselect hii layer ya video. Sawa, utaselect. Ukisha select ile ya video hapa kwenye timeline, utakuja huku kushoto kuna sehemu inaitwa effect control. Kama hauioni effect control, utakuja hapa kwenye window, then utaitafuta sehemu imeandikwa effect control, hii hapa, utawekea tiki. Ukishawekea tiki tu mara moja, utakuja utaona effect control inaonekana hapa. Sasa ili uweze kukuza hii video yako, utakuja utaselect layer ya video, kisha utakuja hapa sehemu ya scale. Scale maana yake kukuza kitu kuwa kikubwa au kidogo, maana yake utaongeza mpaka itakapofiti hapa. Sawa, baada ya hapo tunaendelea kuifanyia sasa kuiwekea maski. Ili kuweza kuiwekea mask, utakachokifanya utaselect ile ya video yako kama kawaida. Ukisha select, sawa, ukisha select utakuja sehemu ya opacity. Hapa sehemu ya opacity utakuja kuchukua hii inaitwa pen tool. Utakuja kuchukua pen tool. Sawa, utakuja kuchukua pen tool, then nitapunguza ukubwa wa hii screen yangu. Nitaifanya iwe 25. Then nitakuja kuchola. Nitakuja kuchola hivi. Nitaenda haraka haraka. Nitaenda haraka haraka. Oh, sorry. Sorry, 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 sorry. Nitakuja tena nitachola hapa, nitabonyeza hapa, nitabonyeza hapa, nitabonyeza hapa, nitabonyeza hapa, nitaunganisha hapa. Baada ya hapo utakachokifanya unaweza ukafanya hivi. Utakuja hii sehemu iliyoandikwa mask. Kitendo cha kuchola eneo unalolihitaji tu, huku itaandika mask tayari ishaweka. Utakuja hii sehemu ya invert, utabonyeza hapa, utakuwa umesha invert. Then utakuja hii sehemu iliyoandikwa mask feather. Hapa kuna sehemu imeandikwa mask feather hapa. Tukisukuma hivi utaona sehemu imeandikwa mask feather, utaongeza hii mask feather, utaweza kuona huku kuna kitu kimeongezeka huku. Usiongeze sana mask feather yako. Then utakachokifanya tena utakuja utaongeza hii hapa, utaiongeza juu hivi, utaibonyeza hii afu utaongeza. Then unaweza kuongeza mask feather hivi. Sawa, utapeleka juu hivi. Sawa, unaweza ukaselect huyu engo hii, ukaselect na huyu, alafu ukashusha chini hivi, ukakuza. Sijui umenielewa au haujanielewa. Nitakuja tena nitabonyeza huyu, naweza nikaikuza tena hii engo. Hii engo naweza nikaikuza tu. Hii engo naweza nikaikuza hivi, na huku naweza nikaikuza hivi. Sawa? Ni vitu vya kawaida kwa wale wanaotumia programu ya Adobe After Effects, waliozoea kufanya designing kwa kutumia Adobe Photoshop na Illustrator. Namna ya kuweza kutumia pen tool hapa watu wengi watachemka. Kama hujapita kwenye huko utapata shida sana. Kwa utaongeza fedha huku. Sio kitu kigumu, ni kuongeza fedha na kuja kucheza na hapa. Umeona? Hapa tayari nimeshamaliza, unaweza ukaona.
Hiki kidude hapo unaweza ukakifanya hivi chini au juu ili kuongeza hii sehemu ya fedha. Kwa hiyo sio kitu kigumu. Baada ya hapo, baada ya kufika mpaka hatua hii, tutakuja kufanya ifiti hapa screen yetu. Ikisha fiti, tutatoka, tutakuja kubonyeza eneo hili hapa la wazi, pap, then utakuwa umeondoa zile maski. Baada ya hapo utakuja kuchukua pen tool hii hapa sasa. Pen tool hii, sio pen tool ya maski, utakuja kuchukua pen tool hii, utakuja kuchora hapa. Pap. Utakuja kuweka hapa. Yaani kama unavyofanya designing kwenye program nyingine zile za Adobe Photoshop na Illustrator. Wala hakuna tofauti. Ushaweka hivyo. Sawa? Utakuja tena utakuza ile layer yako, utakuja hapo utakuza layer yako hii. Utakuza ile layer yako mpaka mwisho, ili mradi hizi shape ziwepo kwenye video kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video. Ndio lengo hilo. Baada ya hapo nitakuja kuchukua tena pen tool yangu hapo, nitachora. Nitakuja nitachora hapo, nitachora hivi, nitachora hivi, nitachora hivi, nitaunganisha hivi. Sawa? Hakikisha utaselect hii layer yako, utakuja sehemu, kuna sehemu kuu, nitafanya hivi. Nitaifanya hii layer iwe chini, iwe chini, iwe chini, umeona hapa zinafuatana. Kama hauelewi masuala ya layer haya, nafikiri lazima uchukue mafunzo yangu. Kuna vitu vingi sana utajifunza. Pia kwenye program ya Adobe Premiere Pro kuna namna ya kuweza kupanga layer, layer iwe chini au juu, layer yako unataka iende nyuma au mbele. Ni vitu ambavyo vinatakiwa ujifunze hatua kwa hatua ili uweze kumaster. Hivi hivi kwa haraka haraka kupitia hizi mifano tu hautaelewa. Lazima upate mafunzo ya awali na kushauri tu. Sawa? Utakuja utabadilisha rangi kwenye hili umbo. Utabadilisha rangi kidogo. Ehe, mpaka hapa, let's say. Unaweza ukasema mimi hapa nataka nipunguze kidogo hivi au nishushe chini hivi kidogo. Then unaweza ukaadi maandishi, ukachukua maandishi au unaweza ukachora tena, ukaja ukachora tena hapa, let's say hapa, ukaja ukachora zako hapa. Umeona? Ukachora zako hapo. Then ukakashusha chini kidogo, lakini pia ikaenda nyuma kabisa ya zote. Umeona? Alafu ukaja ukaandika, ukaweka maandishi hapo, ukaweka maandishi nakuja kuweka hapa. Nenda haraka haraka ili uende kunielewa. Utaelewa tu kwenye mafunzo ya full course. Nimeelekeza hatua kwa hatua, ila tu huu mfano na kuelekeza ili uone jinsi gani hizi posti zinaandaliwa. Umenielewa vizuri? Usione kwamba kana kwamba naenda haraka haraka, naenda haraka haraka kwa sababu video itakuwa na muda mrefu sana. Alafu ni video moja kwa sababu ina vitu vingi, vitu mbalimbali. Ukiangalia kwenye mafunzo yangu maandishi nimefundisha typography kama typography peke yake. Kubadilisha fonti, kubadilisha sijui font weight, yani setting zote za maandishi nimefundisha. Kwa hiyo nimeenda kipengele na kipengele. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ni vizuri kuanza mafunzo upya tena. Hatua kwa hatua, alafu mpaka unakuja sehemu ya mifano sasa inakuwa ni rahisi. Hapa nitaandika labda ubaya, ubaya, ubwela, ndani ya kwenda bungeni. Unaweza kaandika kwenda bungeni, kwenda bungeni, sawa? Au vyovyote vile unaweza kaandika leo, leo bungeni ni sawa, leo bungeni ni sawa. Nitakuja kwa sehemu ya alignment ya maandishi, huku nitaweka center. Baada ya hapo nitashusha, nitakuja kuweka hapa, nitapunguza size mpaka hapa, lakini huyu aende huku, arudi huku nyuma, ili mradi huyu apate nafasi hapa. Ikiwezekana niongeze hivi. Nitaweka rangi nyeupe. Kuna sehemu kabisa ya kubadilisha rangi ya maandishi. Kila kitu kama vile kwenye designing za kawaida. Mpaka hapo. Lakini nilipendelea mimi hapa nije ni select eneo hili hapa maandishi ya bungeni, nije nibadilishie rangi, niweke rangi ya njano. Niweke rangi ya njano haya kama hivyo. Lakini pia nitakuja kuongeza, nitachukua selection au move tool yangu, nitasogeza vizuri. Then nitakuja kuadd maandishi mengine hapa ambayo yatasema 4 mkato kwa 0. Nitayaweka hapa, nitaweka hapa. Alafu nitakuja kuweka rangi nyeusi. Nitakuja kuweka rangi nyeupe, no, sio nyeusi, nyeupe. Nitasogeza kwa huku.
Kitu kama hiki hapa. Ukiona hapa inakuwa inashindwa kuonekana kwa juu huku, utarudi tena kwenye clip yako ya video, ambapo sehemu ya video ndo kuna maski. Utakuja kubonyeza sehemu ya maski, alafu utapandisha juu kidogo hivi ili weusi ule ile dakidaki ipande juu kidogo hivi. Alafu utarudi tena kuja kubonyeza hapa. Utahakikisha tu hii layer yako inakuwa kubwa kulingana na zile ukubwa wa layer nyingine zile za video yako. Pap mpaka huku. Umeona huku unaweza ukasema hii nisogeze kwa mbele kidogo hivi. Yeah, unaweza ukaona kitu ambacho kimetokea hapo. Ni very simple. Imetoka kitu kizuri tu hapa. Unaweza ukaona. Ehe, lakini pia hapo huwa wanaweka na logo. Unaweza kwa uzuri kabisa ili iweze post iweze kutambulika, kunakuwa kuna logo, sawa? Utakuja uta double click hapa ili uweze kuweka logo yako. Mimi logo yangu niliweka huku, amini hii hapa logo ya Clouds. Utaichukua hii logo kama kawaida, utakuja kuiweka hapa kwenye timeline yako. Utakuza ile layer ya logo ili logo yako ipate kuonekana mwanzo mwisho wa video. Baada ya hapo utaiselect hii logo layer yake, kisha utakuja hapa sehemu ya scale, utakuja kupunguza scale yake. Baada ya hapo kuna sehemu ya position X na position Y. Sitafundisha exactly kwa sababu nimeshafundisha hivyo vitu kwenye mafunzo yangu. Hivi inachukua muda sana kuelekeza. Mimi nitaenda haraka haraka, utaona hiyo logo ninavyosogeza. Nitakufundisha, au ni vizuri ukachukua mafunzo ukajua nini maana ya position X, nini maana ya position Y, ili uweze kufanya vitu vikubwa katika hii kazi ya masuala ya video production pamoja na video editing. Itakusaidia sana. Itakusaidia na utapiga hatua kubwa sana. Nimefundisha kwa ukubwa mafunzo yangu na deep zaidi. Umenielewa vizuri? Ehe. Kwa hiyo utakuwa umeweka logo yako hapo. Kama wewe ni mtu wa media, wewe journalist, hii kozi inakufaa. Kwa hiyo ukishaweka logo yako hapa, inakuwa tayari umeshamaliza. Kwa hiyo hapo ukiplay video yako, ukiplay sasa hivi video yako utaona.
Weka mpira moja ndani sasa huko.
Umeona? Video yako inakuwa na play ikiwa tayari na content za social media. Hapa unaweza ukaweka labda Instagram unapatikanaje, labda akaunti hii kwenye Instagram, kwenye YouTube unaweza ukaweka hapa akaunti za YouTube, social media hizo nyingine nyingine kama Facebook na nini unaweza ukazipanga hapa. Umenielewa vizuri? Kwa unakuwa umeshakamilisha zoezi zima la kuweza kutengeneza posti ya media. Kwa hapo unaweza nikamute sauti ili upate kuona. Ukianza mwanzo utaona video na play na content zako zinakuwa hapa. Very professional kabisa. Nafikiri utakuwa umejifunza kitu. Asante sana. Karibu tena next time. Bye bye.